Mashabiki wa timu ya Manchester United wa Tabata jijini Dar es Salaam wametoa msaada wa vyakula na mavazi katika kituo cha watoto wa kike wanaoishi katika mazingira magumu cha New Hope Girls kilichopo Tabata jijini Dar es Salaam. Msaada huo umekabidhiwa na mgeni rasmi, naibu waziri wa Kazi, Ajira na Vijana, Anthony Mavunde, ambaye amewashukuru mashabiki wa Manchester United kwa kuwakumbuka watoto wa kike wanaoishi katika mazingira magumu, huku mwenyekiti wa kikundi hicho cha mashabiki Jesse Mwakyusa akizungumzia msaada huo.
Kwa niwaombe na washabiki wa timu zingine zote na wenyewe waone kwamba hili ni jambo jema, pamoja na kukaa na kushabikia timu zetu za Ulaya, lakini pia tutenge kiasi kidogo kwa ajili ya jamii ambayo inatuzunguka. Kwa ndugu zangu wa Manchester United, nataka nichukue fursa hii kurudia tena kuwashukuruni sana. Mmefanya jambo kubwa, hii ni sadaka kubwa sana. Mmekwenda kuwagusa watu wenye mahitaji, mngeweza kutumia kufanya jambo lingine lolote hii fedha ambayo mmekusanya, lakini kwa moyo wa dhati kabisa mkaona kwamba mwe sehemu ya kusaidia katika shughuli hizi za kijamii, na naambiwa michango yote ambayo imewasilishwa hapa ni takriban shilingi 2,500,000 kwa maana ya thamani na vitu vyote, ukianzia nguo na vifaa vinginevyo. Ni jambo kubwa sana kuipata leo 2,500,000, sio jambo dogo.
Kwa nini tusifanye kundi la pamoja tukawa pamoja? Basi tukawa pamoja, ndio maana tukaona leo tuje tuwaone watoto hao wenye uhitaji, na tunawashauri wenye vikundi wengine wanaopenda Manchester, Simba hata Yanga, basi wasisite kuja kuwaona watoto kama hawa kuliko kuwaacha, kwa sababu hao pia ni watoto wetu.
Mashabiki hao wa timu ya Manchester United wametoa msaada wa vyakula, nguo, vifaa vya usafi pamoja na fedha, ambapo naibu waziri Mavunde naye akaongezea 300,000. Mara baada ya kupokea msaada huo, mama mlezi wa kituo hicho akashukuru kwa msaada na akatoa watoto nao wakatoa burudani ya wimbo.
Na kuwaona watoto ambao Mungu ametupa heshima ya kuwahudumia. Na tatu, nipende kuwashukuru washabiki wa Man U ambao waliweza kusikia habari zetu, wakafika hapa nyumbani, wakajua tunafanya nini na wakaweza kuipanga hii siku ya leo kwa ajili ya kututembelea.
Naam.